Wewe ni hodari. Bado hamjaangaliana. Nimekuja kukuonya kwa mara ya mwisho, japokuwa ni mara ya kwanza. Acha kutembea na mwanaume wangu. Mwanaume natembea naye mimi hapa kijijini, sitaki mtu yeyote atembee naye, maana akili zangu nazijua mwenyewe. Naweza nikakufanya kitu hautakuja kuamini katika macho yako. Wewe ni mzuri sana, ila nitakuja kuharibu hiyo sura yako na utakuja kutegemea.
Mbona sielewi? Mimi sielewi kwa sababu amekuja tu hapa anaanza kuongeongea, unatembea na mwanaume wangu. Bado niko njia panda. Hivi kuna nini?
Usitaki kujua kuna nini wakati unajua kinachoendelea. Nimekwambia achana na mume wangu. Nadhani umenisikia na tena umenielewa. Kitendo ambacho niliyokufanyia hautakuja kuamini katika maisha yako. Nitakuharibu.
Ndio. Au kuna mwanaume unatembea naye hujaniambia?
Yupi sasa? Ni kipi ninachokuficha mimi wewe? Nishawahi kukuficha jambo?
Haujawahi kunificha chochote. Sasa inakuwaje?
Mimi sijui.
Achana naye, tuondoke.
Nyamiti. Ni kweli nimegundua babangu alikuwa mfalme. Na mimi nahitaji kurudisha heshima ya kijiji changu na heshima ya familia yangu.
Ni kweli, lakini pia kuna kitu inabidi tukifanye. Cha kufanya. Inabidi tupanganyike, tuende kijiji cha pili. Si ulisema kwamba yule mfalme anaishi kule kijiji cha pili alikuwa rafiki yake mkubwa sana baba yako?
Ndio, alikuwa ni rafiki wa babangu. Lakini tutaweza vipi kuivuka ile mipaka mpaka tufike kule? Si tutakamatwa?
Tukikamatwa basi. Pia mimi niko tayari kwa lolote lile ambalo litajitokeza mbele yetu. Tumekula kiapo na leo. Kiapo chetu inabidi tukitimize. Twende kwa mfalme tukaombe ushauri. Tukirudi tujue nini cha kufanya. Pia mimi naamini Mungu yupo, hatutokamatwa. Twende. Mimi niko tayari kwa lolote.
Leo wewe ni rafiki yangu sana. Asante sana kwa kuonyesha ujasiri. Na unanifanya amini niwe jasiri zaidi. Nimekuelewa. Twende kwa mfalme. Na mipaka ile tutaivuka, hamna atakayetukamata. Kwa sababu mpaka sasa tumepata mbinu mpya. Twende.
Tutashirikiana.
Samahani, nina shida na mfalme na taarifa muhimu nahitaji kumwambia.
Mfalme, kuna kijana wako anaomba, anataka kuongea na wewe.
Mtukufu, nilipokuwa napita huko nimemwona mtoto wa mfalme na leo nahitaji kurudisha ufalme uliopita heshima yake.
Sio kusikia.
Nilipokuwa napita huku, nimemwona mtoto wa mfalme marehemu Nandeo. Anahitaji kurudisha heshima ya ufalme uliopita.
Nilichokisikia ni cha kweli.
Ndiyo mfalme, kijana namwamini sana.
Sasa nilijua huyu kijana ameshafariki siku nyingi, lakini kumbe bado yuko hai. Uwepo wake ni hatari sana, na unapotaka kumaliza mti kata mpaka mashina,
Mpaka mizizi. Nasema sitashindwa, sitashindwa kusambaratisha.
Naamuru atafutwe